Kuonyesha kwamba sisi ni wahifadhi, robo tatu ya wilaya ni hifadhi. Kuondoa kwamba tuna hifadhi ya taifa Selous ambayo ni urithi wa dunia, lakini pia kwenye ushoroba huu Wildlife Corridor ambayo inaunganisha Selous pamoja na Niassa, tuna hifadhi tatu kwa wilaya ya Namtumbo ambazo tunaziita WMA. Tuna Kisungule, Kimbanda na Mbarang'andu. Wanakijiji wenyewe walikaa wakaamua 2003 kwa hifadhi ya Mbarang'andu, 2008 kwa hifadhi ya Kimbanda na Kisungule. Wakatoa maeneo yao wakasema haya sasa yao hifadhi, kwa sababu wanyama sio kama binadamu ambao tuna utashi, naweza nikaamua leo nikapita njia hii, kesho nikapita njia nyingine. Kwa vile wanaelewa kwamba wanyama akipita hapa, hata ikipita miaka 20 atapita hapo hapo, basi wakaamua yale maeneo kwa sababu ni mapito ya wanyama, wakafanya yakawa WMA. Sisi watu wa Namtumbo tumebarikiwa kuwa tegemeo katika taifa hili, kwa sababu kuna mradi mkubwa sana wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao unaenda kufanyika utekelezaji, ambao utatusaidia sana katika kusukuma nchi yetu kiuchumi. Kama mnavyojua, tunasema tunataka Tanzania ya viwanda. Huwezi kuwa na Tanzania ya viwanda usipokuwa na umeme wa uhakika. Inamaanisha umeme wetu wa Stiegler's Gorge ukikamilika, tutapunguza sana operational cost kwenye viwanda vyetu, na bidhaa zetu zikifika sokoni zitakuwa sasa na bei iliyopoa. Na wilaya ya Namtumbo ni wilaya ambayo sasa tuna mto Luegu, ambao mto Luegu vyanzo vyake vinatoka huku kwenye Selous na hifadhi zetu hizi na Mbarang'andu, Kimbanda na Kisungule. Maji yake 19% ndio yana contribute kule kwenye mradi wetu wa Stiegler's Gorge wa mto Rufiji. Kwa hiyo sisi kama Namtumbo tuna kazi kubwa na wajibu wa kuhakikisha tunatunza mazingira, tunatunza vyanzo vya maji ili mradi huu mkubwa katika nchi yetu uweze kufanikiwa. Namtumbo oye!
Stiegler's kwa sasa ni mradi wa kipaumbele wa nchi yetu. Tumewekeza nguvu zetu, akili zetu, kila kitu na mioyo yetu pale, kwa sababu kwanza tunasambaza umeme kwenye vijiji vyote, lakini umeme tulionao ni mdogo. Ili wananchi hawa tunaowapelekea umeme kesho wasituambie umeme unakatika katika, lazima tuwe na sosi ya umeme wa uhakika. Na pale tutapata megawatts 2100 ambazo tukizipata nchi yetu yote itakuwa imefaidika. Kwa hiyo kulinda mazingira, kulinda chanzo cha maji ni jambo la lazima, wala sio la hiari. Niwaombe sana ndugu zangu mnaotamani kulima kila sehemu, muhakikishe kwamba jambo hili halifanyiki.